Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri anayofanya kwenye wizara hii. Yeye pamoja na naibu waziri mko vizuri, chapeni kazi. Mheshimiwa Rais amewaamini na sisi wenzenu tunawaombea muweze kutimiza matarajio ya wananchi na matarajio ya Mheshimiwa Rais. Nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro ambaye ni mhifadhi pia kwenye eneo letu, anatusaidia sana kutunza mazingira pale. Huyu mtu bingwa Nurdin Babu tunamshukuru sana. Lakini nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mtu bingwa Amiri Mkalipa kwa kazi kubwa anayofanya pale Hai. Mimi naomba niseme hapa kidogo, namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kubuni na kuja na Royal Tour. Imebadilisha maisha yetu kwa kiwango kikubwa. Na mimi nitasema kwa sababu kama ni mnufaika namba moja, wote mnakumbuka Mheshimiwa Rais alipotoka huko alishukia pale Hai uwanja wetu wa Kia. Sasa nataka niwaeleze mambo tunayojifunza na yaliyopatikana kutokana na filamu hii. Mwaka 2021 watalii waliokuwa wanashuka pale Kia walikuwa ni 354,000. Hiyo ni mwaka 2021. Leo mwezi Aprili watalii ambao wanashuka pale uwanja wa Kia ulioko jimbo la Hai ni 728,000. Haya ni mabadiliko makubwa sana. Lakini ndege zinapishana. Leo naambiwa KLM wanatua pale mara 6 kwa wiki na ndege nyingine zinaendelea kuja. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Lakini pia na wewe waziri ni kushukuru wananchi wa Hai wanasema asante. Nimepiga kelele hapa kuhusu CSR, nimeambiwa tayari mmetupelekea fedha pale shule ya Nure iliyoko Nguni kwa ajili ya kufanya ukarabati wa majengo, shule ya Mkwesho iliyoko Mkuu, lakini shule ya Kiarasa iliyoko kule Sawe, shule ya Mkweseko na shule iliyoko kule 4, lakini pia pale Lukani mnafanya mradi wa gesi. Tunawashukuru sana kwa kusikia maombi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nishauri. Nimekuwa nikisema hapa, tunazungumza utalii, tunazungumza Mlima Kilimanjaro. Nikuombe sana waziri, ningetamani kuona huku umeweka fedha kwa ajili ya kupanda miti Kilimanjaro. Hii mnaosema wanaleta wadau, wanaleta wanapanda, lakini hakuna mekanizmu ya kuitunza. Hata sisi tunapanda sana miti kule, lakini mekanizmu ya kuhakikisha miti inapona haipo. Hizi idadi unazozitaja kwenye hotuba zako Mheshimiwa Waziri, tukienda kukagua iliyopandwa na iliyopona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo niombe kwa kweli kwenye bajeti yako utakapokuja kuhitimisha hapa utuambie bajeti uliyopanga ya kupanda miti na kuhakikisha miti hiyo inapona. Na kuomba sana. Lakini lingine ni sambamba na lile la vibali, niliuliza swali hapa jana. Miti inakatwa kwa kiwango kikubwa sana. Ni kweli zipo zile kamati zinazohusika na utoaji kwa mwongozo ule wa mwaka 2017, lakini wenye viti hawashirikishwi. Ile barua inayoandikwa ya anayeomba kibali anapitisha kwa mtendaji wa kijiji, anapitisha, inaenda kwa mkuu wa wilaya, anakaa na timu yake, inarudi. Mimi ninachoshauri WDC wote, diwani na viongozi wote washiriki kwenye maombi yale. Ikirudi mkutano mkuu wa kijiji ushiriki. Tumeona mazingira yanavyoharibika, nimesema pale Uswaa miti inakatwa, bonde lile la Weruweru miti imekwisha. Niombe sana hili ulichukulie kwa utaratibu wake mkubwa. Lakini niombe pia tuimarishe mifumo ya watalii wanaopanda mlima Kilimanjaro. Moja, nimekuomba kufungua ile barabara mpya. Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri umenielewa na umesema timu yako ikafungue barabara ile, tuwe na barabara nyingi. Lakini kuna jambo, watalii wanaopanda mlima Kilimanjaro isiwe ni adhabu, iwe ni watu wanaenda kwenye furaha. Ninaomba mageti yote mkubali kutoa leo vibali, watu wajenge hoteli ili mtu anayetaka kupanda mlima akichoka apumzike, aendelee na safari kuliko ilivyo sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia, kumekuwa na malalamiko wale wanaopandisha mlima. Mara nyingi sasa hivi wametangaziwa kuanzia mwezi wa 7 kwamba kila mtalii anayepanda lazima afanye booking kwa siku 7, kitu ambacho sio sawa. Watu walishafanya booking kwa siku 5. Na kingine ambacho kinafanyika, mtalii akifanya booking kwa siku 6 ikatokea hapo katikati ameumwa akashindwa kuendelea na safari, akija kuresume tena anaongezewa siku. Kwa hiyo baadaye inabaki kwa wale wapandisha mlima. Niombe sana na ili ukatazame linarudisha nyuma maendeleo yetu. Lakini kubwa nalo liomba, watalii wanapanda mlima Kilimanjaro. Umesikia hapa hamna mbunge wa Kilimanjaro anaozungumza kuhusu mgogoro. Tunaishi vizuri na watu wa Kinapa. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda nao na CSR mmetuletea. Lakini vijana wa Hai hawapati kazi hizi, Mheshimiwa Waziri.
Mtalii anatoka, kampuni ya utalii inatoka Arusha inakuja na watu wake. Tumeshasema hapa, naomba na wewe utusaidie kusimamia hili. Vijana wa Hai wako tayari kufanya kazi hii, na tumeshatengeneza umoja wetu, tumetengeneza kikundi. Kama wanaopandisha mlima wako watu 7, basi waje na watu watatu wanne wachukuliwe pale Hai ili vijana wapate kazi. Na hii ni kuongeza sense of ownership, hili tunalizungumza mara kwa mara. Lakini naomba nikuambie leo, wilaya Hai ina vivutio vingi, na mimi nakukaribisha usije kwa haraka haraka. Kwanza ukija wilaya Hai unakuja kujifunza namna ya kuondoa migogoro maeneo mengine, maana pale hatuna migogoro. Pili, ukija kuna vivutio vingi, njoo ukae hata siku 3. Pale tuna daraja linaitwa daraja la Mungu, halipo sehemu nyingine, liko Hai. Tuna maporomoko ya maji kule Kieri, kule Mshara, kule Mkweseko, lakini tuna kituo chetu cha maji ya tofauti. Nimekwisha nikitangaza mara kwa mara, na wewe ufike pale waziri, tuna samaki wanafanya masaji, maji mazuri yako pale chemka. Lakini watu wanaanza kukigombania, watu wa Arusha Tech ambao wanajenga chuo pale nao wanakitaka, watu wa Pangani nao wanakitaka. Mimi niombe, nimeongea na Mheshimiwa Mabula hapa, waziri wa ardhi, ameshanikubalia lile eneo litengwe liwe la halmashauri ya wilaya ya Hai ili tukusanye mapato pale, lakini tutunze kwa sababu ni cha kwetu, na bahati mbaya sana ni eneo letu la kimila, haliwezi kuchukuliwa na watu wa maeneo mengine. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri uweze kusimamia jambo hili. Lakini pia mimi nikushauri jambo kwenye hii migogoro inayozungumzwa hapa. Waziri, umeingia kwenye hii wizara, huko ulikotoka umefanya vizuri sana. Hebu anza upya, niombe.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe kwa mchango wako.
Asante sana mheshimiwa, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Nilimuita Mheshimiwa Anna Richard Lupembe.